Tunajielekeza huko Mikenge. Mikenge inapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu Kusini, maeneo ya Fizi. Mapambano makali yaliendelea hapo ili kuangalia nani atadhibiti Mikenge, maana Mikenge ni point strategique ya waasi wa AFC M23, Ngominyo, Twirwaneho, Red Tabara, majina kibao, hadi waasi wengine wanatoka nchi za nje kuja kujihifadhi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuna wakongomani ambao wanasapoti mambo kama hayo. Usaliti ulikuwa umezidi kipimo. Red Tabara ni ya Burundi, inakuja kujificha kwenye milima ya Kongo. Kuna wananchi wafanya siasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanawasapoti. Wakishakamata Kongo, tutaenda Burundi, tutawasaidia mkamate Burundi. Akili hamnazo, akili hamna. Tunahitaji amani kwenye nchi hizi za maziwa makuu. Amani ni muhimu, amani ni lazima. Wananchi wapate amani, wafanye mambo yao kikamilifu. Wananchi wapate amani ili wafanye mambo yao, movement zote zikamilike, maendeleo. Mara wananchi wakipata kitu kidogo, fujo zinazuka. Maendeleo yakianza kwa barabara, fujo zinazuka. Maendeleo, watu wamechoka na kukimbia, kuitwa wakimbizi jameni, eh? Miaka takriban miaka 50 tukuanzia uhuru, watu wanakimbia kimbia, wanakimbia, eh? Watu wamechoka, watu wamechoka, kelele watu wamepiga, imeshindikana. Tunahitaji amani katika maziwa makuu, maendeleo za nchi zinahitajika. Nataka tuseme nini? Mnataka tuseme nini? Wekeni silaha chini, nendeni kwenye mazungumzo. Mmeshafa, sijui tuseme nini. Tunahitaji amani sisi wananchi, tunahitaji amani. Mambo ya vita hatutaki, mambo ya vita hatutaki. Hapo Mikenge mapambano yalikuwa makali sana sana tena sana, takriban siku 4 wanagombania kwenye kijiji cha Mikenge ili kuangalia nani atadhibiti kijiji hicho. Yaani ilikuwa sehemu nyeti. Ukiangalia jinsi wazalendo waliteka maeneo hayo, yaani ni pori tu, watu ambao walikuwa wakiishi hapo hamna tena watu. Watu wamekimbia. Walikuwa wanaonyesha sehemu moja hivi kwenye stendi ya magari, ni pori tupu. Unataka kuleta maendeleo ya aina gani? Maendeleo ya aina gani ulikuwa unataka kuleta? Wekeni silaha chini. Kama kuna kitu ambacho mnahitaji, ongeeni na serikali. Waasi wote ambao wako kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo warudi sehemu ambao walipotoka. Fanyeni mazungumzo kwenye nchi zenu. Mikenge kwa sasa tunavyoongea iko kwenye mikono ya serikali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo wakiungwa mkono na FDN. Hii ni jeshi la Burundi. Wamejitolea kwa hali na mali kuja kusaidia ndugu zao Wakongomani. Hali na mali, kwa vyovyote vile wanataka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipate amani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikipata amani, ukanda huu wa East Africa Community kutakuwa maendeleo makubwa sana. Kutakuwa maendeleo makubwa sana. Ila kuna wafanya siasa wadogo na vifedha vyao waenda wanachukua watoto ambao Mayatima wanaoenda wanawamilikisha silaha, tufanye hivi, tutawapatia hichi, kuja kuua watoto wa watu bure. Ukiangalia vita ambavyo vilipigana Fizi hapa, Makobola, Kigongo, Munene, kuna watu wengi walikufa sana pale, watu wengi ambao wasikuwa na hatia. Tulishuhudia, tulikuwa tukipanda milimani tunaangalia maiti za watu ambao wamekufa, watoto wadogo ambao walikuwa wakiingizwa jeshini na wengine wanashikwa mateka. Tulikuwa wanasema wanashuhudia, tulikuwa shule walituteka. Tufanye nini ndugu zangu? Tunahitaji amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maziwa makuu kwa ujumla. Grand Lac 1 TV iko hapa kwa kuwapa support watu wote ambao wanataka amani, ili tuungane mkono kwa mkono ili amani katika maziwa makuu ipatikane, amani ya kudumu, si amani ya legelege. Grand Lac 1 TV.